Waandishi wa habari, leo tumekuwa na kikao kizuri kati ya mimi mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ya Ilala pamoja na kamati za usalama za wilaya na mkoa zikijumuisha uongozi wa wafanyabiashara wa Kariakoo kwa maana ya jumuiya ya wafanyabiashara wakubwa pamoja na wafanyabiashara biashara ndogo ndogo. Kikubwa ambacho tumeweza kujadili ni kuhusiana na sasa mustakabali mpana wa usalama na wa ufanyaji wa biashara masaa 24 katika soko letu la Kariakoo. Jambo la kwanza la muhimu ambalo tumelijadili ni kuhusiana sasa nyakati hizi za sikukuu, kwa kuwa Kariakoo kumekuwa kuna watu wengi, kuona namna sasa ya kuextend, ya kuendelea kufanya biashara angalau mpaka muda ule ambao baadhi ya wateja wanaweza kupata huduma zao. Kwa mantiki hiyo, wamiliki wa mabenki na baadhi ya viongozi wa mashirika au taasisi za umma kama TANESCO, DAWASA pamoja na wengineo, na wao wameondoka kwenda kujadili kwa haraka ili sasa tuweze kunusuru katika kipindi hiki muhimu ambacho wafanyabiashara pamoja na wateja wao wanafanyiana huduma za kuelekea kwenye sikukuu za heri za mwaka mpya na Christmas. Lakini jambo la pili ambalo tumeweza pia kulijadili ni kuhusiana sasa na mpangilio ulivyo katika soko letu hilo, wafanyabiashara wa biashara ndogo ndogo, namna pia biashara zao zilivyoziba kabisa njia za kuingia na kutoka, na jambo ambalo tumekubaliana hapa kwamba muda sio mrefu tutaanza sasa upangaji upya wa wafanyabiashara biashara ndogo ndogo ili kuruhusu baadhi ya mitaa njia zake kupitika kirahisi, na hata kama kuna janga la aina yoyote linaweza kutokea, basi iwe rahisi kuweza kulidhibiti janga hilo kabla halijabeba madhara makubwa kwa raia wetu. Lakini jambo la tatu, tumezungumzia pia uholela wa vyombo vya usafiri kuingia katika nyakati za mchana, za asubuhi na hata jioni kwenye eneo la Kariakoo. Maeneo hayo au vifaa hivyo ni kama magari, pikipiki, mkokoteni, bodaboda, malori madogo na ya kati na malori makubwa. Kwa hiyo tumekubaliana hapa kwamba sasa tunaratibu mpango maalum wa kuhakikisha kwamba malori yote na baadhi ya usafiri wa aina mwingine kama mabajaji na usafiri mwingine itakuwa ni marufuku kuingia katika soko la Kariakoo kwa nyakati za mchana, kwa nyakati za asubuhi na kwa nyakati za jioni. Na badala yake sasa unaandaliwa utaratibu maalum ambao magari hayo yataruhusiwa kuingia kuanzia usiku na kumaliza haraka sana kabla haijawa asubuhi ya kawaida. Lengo ni kwamba muda wa magari iwe ni muda ambao wananchi wengi hawako Kariakoo kuweza kushusha ama kupakia bidhaa ambazo zimetoka bandarini, zimetoka kwenye magodown ama zimetoka mahali popote. Lakini jambo la nne, tumejadili sasa kuhusiana na uharaka mkubwa wa kuweza kufunga kamera katika eneo hilo. Na nitumie nafasi hii kuwashukuru sana uongozi wa wilaya na halmashauri ya Ilala au jiji la Ilala ambao sasa wamekwisha procure kamera na taa ambazo zinaendelea kufungwa na kamera ambazo zitaanza kufungwa mara baada ya kununuliwa kwa package kubwa, ili sasa tuweze kuratibu kiwango cha usalama katika maeneo hayo kwa taasisi ama kwa watu wote ambao wanapita kwenye maeneo hayo. Na jambo la tano, tumezungumzia ushiriki wa taasisi za benki, taasisi za serikali kama taasisi za umeme kwa maana TANESCO, DAWASA, DART, UDART, LATRA pamoja na taasisi zingine nyingi, sasa kushirikiana kuona namna gani zenyewe kama taasisi zinazosaidia mnyororo huo wa kibiashara basi nazo ziweze kutanua muda wao ama kuongeza masaa yao ili wafanyabiashara pamoja na wateja wao waweze kupata huduma kwa nyakati tofauti zile ambazo watakuwa wanazihitaji. Mabenki kutoa services za kibenki, M-Pesa kutoa services za kipesa kwa maana ya financial institutions zote kwa ujumla wake. Na jambo la sita, tumezungumzia kuhusu ushiriki wa vyombo vya dola katika kuhakikisha masuala ya usalama na amani ya maeneo hayo ambayo sasa tumedhamiria kuanza kufanya biashara, Kwa masaa zaidi ya yale tuliyoyazoea, kuhakikisha kwamba wanakuwa timamu ili kusitokee na hata mtu mmoja anayeweza kuvuruga eneo, anayeweza kuvuruga amani ya eneo hilo. Lakini jambo la saba, waandishi wa habari, tumezungumzia kuhusiana sasa na kuwa na kikao kikubwa na wafanyabiashara na hasa wamiliki wa majengo ambao kutokana na lile lililotokea pale Kariakoo, jengo kudondoka na kuleta madhara makubwa kwa maisha ya watu na hata bidhaa zao. Sasa tumekubaliana kukutana na kuwa na kikao kikubwa ambacho mwisho tutapata majawabu ya msingi kuhusiana na namna sasa ya kuendelea kuyatumia majengo hasa ya zamani, lakini ujenzi wa majengo mapya na namna pia tunavyoweza kusubiri pia ripoti aliyoiunda au taarifa aliyoiunda Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kuhusiana na majengo ya Kariakoo yote na ubora wake. Na jambo jingine tumezungumzia sasa kuhusiana na usafi wa maeneo yote ya Kariakoo kama soko linalobeba picha ya kimataifa. Mtakumbuka kwamba soko hilo linahudumia ukanda mzima wa nchi ya Zambia, Kongo, Malawi na baadhi ya nchi zingine katika korido hiyo hiyo ambazo pia zinafaidika kutokana na uwepo wa bandari yetu ya Dar es Salaam. Na kwa mantikio, kwa kuwa wateja na wageni wanakuja wengi nchini, ni muhimu sasa kiwango cha usafi katika maeneo hayo kikaongezeka maradufu ili pia kuwa kivutio na baadhi ya wenzetu ambao wanaingia. Sio tu kufungua njia kwa maana barabara kwa wale wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini pia kufungua baadhi ya njia kwenda kwenye maduka ambazo zimezibwa kutokana na meza zilizowekwa na wafanyabiashara wa biashara ndogo ndogo. Kwa mfano, kuna baadhi ya majengo makubwa yenye basements zenye maduka ambazo basements zake zimezuiwa na meza hizo za wafanyabiashara biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo pia tumekubaliana kwamba tutaanza sasa operation hiyo maalum ya kufungua vipenyo hivyo ili basi wafanyabiashara wa biashara kubwa nao waweze kufanya biashara vizuri. Lakini mwisho tumesisitiza kwamba zoni ya Kariakoo kadiri mida inavyozidi kwenda itakuwa ni zone class A, kwa maana mfanyabiashara yoyote awe mkubwa, mdogo au wakati, atakapogusa eneo la Kariakoo lazima akubali kufuata kanuni na taratibu zote za kikodi, za kiusalama, za kiulinzi, za kimpangilio ambazo zitawekwa rasmi katika soko la Kariakoo, ili sasa yoyote anayetaka kufanya biashara kwenye maeneo hayo ajipime kwa msuli wake binafsi kwamba anaweza kuwa sehemu ya wafanyabiashara wa eneo la Kariakoo. Kwa lugha nyepesi, eneo la Kariakoo ni muda mwafaka wa kuanza kufuta taratibu neno mfanyabiashara mdogo, mfanyabiashara wa kati, mfanyabiashara mkubwa, na kwa mantikio eneo la Kariakoo ibaki tu wafanyabiashara. Kwa mantiki hiyo ni kwamba tukishafanya namna hiyo haitatusumbua namna ya kuchambua mchele ni upi, unga ni upi, maharage ni yepi, kwa kuwa vitu vinapikwa jikoni, ieleweke kwamba chakula chapikwa jikoni. Kwa hiyo hiyo ndio mikakati michache ambayo tumekubaliana katika kikao hiki cha pamoja kwamba very soon, na muda si mwingi kutoka sasa, tutaanza rasmi mipango hiyo na mipangilio hiyo ili sasa kulifanya soko letu kuwa ni soko nadhifu linalo portray taswira ya kuwa soko la kimataifa. Ndugu waandishi wa habari, nyie mnafahamu kwa dhati kabisa kwamba Tanzania ina wafanyabiashara wa aina tofauti kwa hadhi zao, na nyie mnafahamu kwa dhati kabisa kwamba wafanyabiashara hao wanapotoka kwenda kufunga mizigo katika nchi za Asia na maeneo mengine ya Ulaya, wala huwa waulizwi kwamba umekuja na mtaji wa shilingi ngapi. Lakini sisi tunakuwa tunajiamini na kujivunia ya kuwa wafanyabiashara wetu wamekuwa kiasi kwamba sasa wanakuwa na uwezo wa kuhimili kwenda kufunga mizigo nje ya taifa letu. Sifa hiyo hiyo ndio ambayo tunaihamishia katika ukanda wetu wa soko la Kariakoo, kwamba mara nyingi tunaposema machinga labda hatakiwi kulipa shilingi kadhaa au anatakiwa kulipa shilingi deshi, imekuwa ni kawaida sasa kwa wafanyabiashara wetu wengi Kujiita ama machinga ama hata wafanyabiashara wakubwa kuweza kutoa biashara zao kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Na nyewe mnafahamu athari kubwa ya soko la ukanda wa Kariakoo, ikiwa kutakuwa na wafanyabiashara wengi wasiofuata taratibu za ulipaji wa kodi, nchi yetu itaingia kwenye hasara kubwa sana. Sasa ni muhimu kupanga vigezo hivyo kama ambavyo nimesema. Leo, hatua ya leo ilikuwa ni kuwataarifu kuhusu mipango tunayoiwaza na kuifikiria kama serikali, na wamepokea kwa mikono miwili. Na mpango wa pili, wataalamu wataweka sasa bayana kuhusiana na vitu vyote vinavyohitajika kuwa mfanyabiashara wa kawaida mdogo wakati, lakini kwa Kariakoo ieleweke tu kwamba atakuwa ni mfanyabiashara, ili kufuta hizi janja janja ndogo ndogo za kujiita mimi mfanyabiashara mdogo ili usiwe kwenye sehemu ya ulipaji wa kodi ya aina fulani, mimi ni mfanyabiashara wa kati au mimi ni mfanyabiashara mkubwa. Tutambue tu ya kwamba very likely kwamba machinga wa Kariakoo kisifa na kihadhi, kimtaji na kimikiki anaweza kuwa quite different na machinga labda wa maeneo mengineyo. Kwa hadhi hiyo hiyo ndio lazima ituongoze ili sasa kuwe na vigezo sawia kwamba wewe ni mfanyabiashara wa zoni ya Kariakoo, utakuwa na wajibu wa kulipa kodi na lazima uweze pia kuadhia kwenye baadhi ya taratibu ambazo zitawekwa kwa misingi ya sheria.